إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla wa ala, na wasia mkubwa ambao naipa nafsi yangu na zenu, atauhidu lillah, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, walihsanu ila alabid, na kuwafanyia wema waja. Ndugu zangu Waislam, nini dhulm? Adh-dhulmu huwa wad'u shay'i fi ghairi mahallihi. Dhulma ni kukiweka kitu sio mahala pake. Chochote kikiwekwa sio mahala pake, madhara yake yatakuwa makubwa na shari yake itakuwa kubwa. Na hakuna ambacho kimewekwa sio mahala pake kikasababisha shari kubwa zaidi duniani kuliko ibada. Akipewa ibada asiyestahiki kuabudiwa, hiyo ni dhulma kubwa duniani. Wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya, kumbuka ya Rasulullah, na uwaambie watu taarifa hii, taarifa aliyotoa Luqman kumpatia mwanawe. Ni mafunzo hayo kayatoa Luqmanul Hakim, sura nzima ikaitwa Suratu Luqman. Kampa mwanawe mafunzo mengi, lakini hili ni kubwa kuliko yote. Luqman mwanangu, ya bunai la tushrik billah, usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa, dhulma ya hali ya juu. Mwanadamu anapodhulumu katika haki ya Allah, haki ambayo hakustahiki kumpatia mwingine ila Allah azza wa jalla. Haki hii ni haki adhim, ina thamani ya hali ya juu, ikichungwa malipo yake ni makubwa na ikipotezwa balaa lake ni la hali ya juu. Innahu man yushrik billah, hakika yeyote atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo Allah amemharamishia kuingia peponi. Akifa na ushirikina mwanadamu, shirkun akbar mukhrijun min almillah, shirki kubwa inayomtoa mtu nje ya Uislamu, kadumu nayo hiyo, kafa nayo, hakuleta tauba, hakurejea kwa Mola wake, huyu ni haramu kuingia janna. Wa ma'wahu nar, na mafikio yake yatakuwa ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalim hawana wa kuwatetea siku ya Kiyama. Anaweza akafa mtu na jina la Kiislamu na pengine akaingizwa msikitini na watu wakamsalia, wakaisimamia maiti yake katika matayarisho ambayo yanafanywa kwa ajili ya Muislamu, lakini mtu huyu mbele ya Allah khalidun mukhalladun fi nar kafirun murtad liannahu ashraka billah, ni milele motoni. Kafiri huyu kartadi, kaacha iman kwa sababu anamsujudia asiyekuwa Allah, kwa sababu yuadhimu alqubura wa yaabuduha, anayaadhimisha makaburi anayaabudu. Huyu dhalim, dhalama fi haqi llahi azza wa jalla. Dhulma ni tatu, ndugu zangu Waislamu. Dhulma zote zinazofanyika duniani ni dhulma za aina tatu. Dhulma kubwa kuliko zote, dhulmun baina al-abdi wa rabbih, dhulma ambayo inatendeka baina ya mja na Mola wake, nayo ni dhulma ya ushirikina, kafanya dhulma juu ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhulma ya aina ya pili ni dhulmu al-abdi li nafsihi, dhulm ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake kwa maasi mbalimbali, akaikosesha janna, akaipeleka kwenye adhabu nafsi yake. Almaasi ni dhulma hiyo, mwanadamu kadhulumu kupitia maasi hayo, kaidhulumu nafsi yake mwenyewe. Na dhulma ya aina ya tatu, dhulmu nnas, kuwadhulumu watu, ukawaletea madhara katika heshima zao au mali zao au damu zao, na hii dhulma itamteketeza mwanadamu. Dhulma hizi tatu zote athari yake inamrejelea huyu aliyefanya dhulma mwenyewe. Lakini dhulma aina ya mwanzo ya shirk inaitwa dhulmun baina al-abdi wa rabbih, na ya pili dhulmu al-abdi li nafsihi, na dhulma ya tatu ni dhulmu nnasi wal khalaiq, kudhulumu watu au viumbe. Atakayemdhulumu paka, atakayempiga makwaju punda, pamoja na kwamba ni punda yule, akimdhulumu akaipoteza haki ya mnyama yule, basi huyu ni dhalim, dhalama al-makhluq, kadhulumu kiumbe mwenziwe.
Dhulma ya kwanza baina ya mja na Mola haisamehewi mtu akifa nayo. Dhulma ya shirki kubwa, shirki billah azza wa jalla ni dhulma mbaya. Dhulma ya aina ya pili, dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake kwa maasi tofauti. Dhulma hii ni tahta almashia, chini ya utashi wa Allah. Allah akipenda atamsamehe mja na akipenda atamwadhibu. Na dhulma ya tatu ambayo ametendewa viumbe, hiyo ni haki ya viumbe. Endapo aliyedhulumiwa akasamehe, basi na Allah azza wa jalla yuko tayari kusamehe. Kwa maana hiyo, dhulma ya kwanza, dhulma isiyosameheka akifa nayo mja, nayo ni ushirikina, dhulmun baina al-abdi wa rabbih. Na ya pili iko chini ya utashi wa Allah, akipenda atasamehe, akipenda ataadhibu. Na ya tatu kaiacha dhulma hii juu ya haki ya kiumbe, kwa sababu kadhulumiwa kiumbe mpaka upite msamaha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Waquduha nnasu walhijara, kuni zake moto huo ni watu na mawe. Ziokoeni nafsi zenu, kwa sababu mkifanya maasi mmedhulumu nafsi, na unavyotakiwa wewe juu ya nafsi yako uiokoe, usidhulumu. Umepewa amana hiyo, ipeleke janna, usiipeleke jahannam. Dhulma ya mwanzo haisamehewi. Ya pili chini ya utashi wa Allah. Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah hasamehe dhambi ya ushirikina, dhulma hii haisamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe chini ya hilo kwa amtakaye. Dhulma ya mtu kuidhulumu nafsi yake kwa maasi, kuna nafasi ya kusamehewa, lakini si pa kubahatisha hapo. Inatakiwa mja alete tauba, arejee kwa Mola wake. Ama kudhulumu watu na viumbe mbalimbali, hapo Allah azza wa jalla ameacha hayo. Ni mtanzano huo baina ya mja na yule aliyemdhulumu. Patakuwa na qisas duniani ama akhira. Duniani kuna qisas na akhira kuna qisas. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, wallahi haki mtazirejesha kwa wenyewe siku ya Kiyama. Ikiwa duniani hazijarejea haki kwa wahusika wake, wakarejeshewa haki zao, waliosengenywa, walioharibiwa heshima zao wakaombwa radhi, wale ambao mali zao zilichukuliwa zikarejeshwa, na wale ambao damu zao zilimwagwa, nao hawa haki yao wakarejeshewa. Vinginevyo qisas kitakuwa akhira. La tuadduna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama hatta yuqada lishati aljalha min ashati alqarna, mpaka mbuzi asiyekuwa na pembe atarejeshewa haki yake dhidi ya mbuzi mwenye pembe, kwa sababu alimpiga huyu. Na katika riwaya Bukhari na Muslim anasema alayhi salatu wassalam, man kanat indahu madhlamatun li akhihi, yule ambaye ana haki yake ambayo anaidai kwa mwenziwe, min irdihi au min shay, kama ni heshima yake kadhulumiwa juu ya heshima au mali yake au chochote, falyatahallalhu alyawm, yule mwenye kudhulumu leo hii akatake msamaha, leo hii akatake kuhalalishiwa, kwa sababu vinginevyo ataenda kudaiwa akhira. Falyatahallalhu minhu alyawma qabla alla yakuna dinarun wala dirham, kabla ya kuja siku ambayo hakuna dinar wala dirham. In kana lahu amalun salih ukhidha minhu madlamatuhu, ikiwa ana amali njema zitachukuliwa amali zile kwa wale aliowadhulumu kwa kadri ya dhulma aliyoitenda. Wa in lam yakun lahu hasanat, na ikiwa hana mema, ukhidha min sayiati sahibihi fahumila alayhi, yatachukuliwa madhambi ya yule aliyemdhulumu, atabebeshwa nayo yeye kwa kiwango kile kile cha dhulma alodhulumu, ndo atabebeshwa dhambi, na Allah anajua, naye ni sariul hisab. Mtume aliuliza mara moja, ataduruna manil muflis, mnamjua nani aliyefilisika? Wakasema almuflisu fina man la dinara wala dirhama lah wala mataa, aliyefilisika kati yetu ni yule dinar hanayo wala dirham hana na wala hana vitu wala hana assets za vitu mbalimbali. Mtume akasema almuflisu min ummati man yati yawm alqiyama, aliyefilisika katika umati wangu ni yule atakayekuja siku ya Kiyama bisalatin wa siyamin wa zakah, kaja na sala na siyam na zaka, wa yati waqad shatama hadha, na akaja siku ya Kiyama hali ya kuwa akamtukana huyu, waqadhafa hadha, na amemsingizia huyu dhambi na uchafu, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu, wa daraba hadha, na akampiga huyu, kawadhulumu watu mbalimbali. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, huyu ataanza kupewa katika mema yake huyu, na yule mwingine vile vile atapewa. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, kama mema yatamalizika kabla ya kukidhiwa madeni ya dhulma aliyowadhulumu watu, ukhidha min khatayahum, Yatachukuliwa madhambi ya waliobakia kati ya wadhulumiwa. Faturihat alayhi, madhambi hayo atatupiwa nayo yeye huyu. Thumma turiha fi nnar, kisha naye atatiwa motoni. Ya laha min hasarat, ni majuto yaliyoje! Qiyamu layl, siyamu nahar, funga za Jumatatu na Alhamis, sadaqat, adhkar, zote zimechukuliwa na wengine. Amal katenda tena, zile zilizokubaliwa ndio zile zitatumika kwa ajili ya kuwalipia watu madhalim zao, ama zilizokatalika katika amali zake alizoziharibu mbaya, hizo hazina thamani ya kununulia chochote wala manufaa yoyote. Amalun batil haina manufaa duniani na akhira haitoleta manufaa, na alizozifanya kwa ufanisi zishachukuliwa na wengine. Ni majuto yaliyoje ndugu zangu! Miezi hii tulionayo al-ashhurul hurum ni miezi ya kuacha dhulma na kuondoka kwenye dhulma kuja katika al-ihsan. Ni miezi ya kuacha ushirikina na maasi na dhulma mbalimbali, kwa sababu Allah azza wa jalla ameitukuza. Thalathatun sardun wa wahidun fard. Thalathatun sard, miezi mitatu imekaa pamoja, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Wa wahidun fard, na mmoja umekaa peke yake, nao ni mwezi wa Rajab. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni 12 katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea siku aliyoumba mbingu na ardhi, taratibu ni hiyo. Minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 kuna ile minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Ndugu zangu Waislamu, tumeletwa duniani tuwe wema mbele ya Mola wetu, tuwe wema mbele ya viumbe wenzi wetu, ili tufanikiwe katika mafanikio ya dunia na akhira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, yawezekana kabisa mtu akaona kwamba ni haki yake hiyo, kwa sababu alqadhi au alhakim katoa hukumu kwamba hichi ni kiwanja chake na sio cha huyo mwenziwe waliozozana pamoja kwa kadhi, na si haki ya mwenziwe ambaye imetolewa hukumu kwa manufaa yake dhidi ya mwenziwe. Mwenyewe akaona kwamba ni halali yake hicho kitu, kapewa mahakamani kwa hukumu ambayo kapatiwa yeye, kumbe kwa fasaha yake na kwa kupitia vitu mbalimbali ambavyo kavifanya kwa njia ya dhulma kapatiwa haki hiyo, kumbe ni moto huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innama ana bashar, si vinginevyo mimi ni binadamu, wa innama yatini alkhasm, na mimi wananijia watu ambao wamezozana, falaalla ba'dukum an yakuna ablagha min ba'd, huenda baadhi yenu wakawa na fasaha zaidi ya kujieleza kuliko wengine. Fa ahsabanna annahu sadiqun fa aqdiya lah, basi mimi tena huwa na dhana kubwa kwamba huyu ndio mkweli, namhukumia kwamba kile ni chake, na mimi ni mtume, lakini binadamu mimi. Faman qadaitu lahu bihaqi muslim, basi yeyote nitakayemhukumia kumbe ni haki ya mwenziwe Muislamu, fa innama hiya qit'atun min nar, si vinginevyo hicho ni kipande cha moto. Faliyahmilha au liyadharha, akibebe au akiache. Ikiwa mtume wa Allah anaweza akakwambia hichi ni chako katika hukumu iliyotolewa na kinywa chake alayhi salatu wasalam, kumbe kisiwe chako na utakuwa ni moto, ingawaje yeye kwa kinywa chake amesema hivyo. Itakuwaje hukama dunia ambao wako chini ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyo anapewa wahi na anaweza katika hali kama hiyo usiteremke wahi na wakaachiwa watahiniwe watu mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaondoka wa kusema kwamba kwa kinywa chake mtume mtukufu kasema hichi ni changu. Ataondoka atasema hivyo, kumbe ni kipande cha moto. Itakuwaje tena mahakama za dunia ambazo hazina wahi na hazina thamani na nafasi ya kuona kama jicho la mtume linavyoona na hekima zake na uoni wake wa mbali, lakini kwa sababu ni binadamu anakosea, na yeye anasema man khasama fi batil. Katika hadithi nyingine, atakayezozana na mwenziwe katika jambo la batil, wa huwa ya'lam, na anajua hasa kwamba yeye si mwenye haki, lam yazal fi sakhati llahi hatta yanzi, ataendelea kuwa katika hasira za Allah mpaka atakapoacha dhulma hiyo ya kupelekana na mwenziwe mahakamani. Wa sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Mwishoni mwa Shuara Allah anasema watajua waliodhulumu mpinduko gani watakaopinduka siku ya Kiyama.
Na katika Suratu Hud akasema, ala, sikilizeni vizuri, la'natullahi ala dhalimin, laana ya Allah iko juu ya madhalim. Na akatuambia katika Al-Kahf, inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha, hakika sisi tumewaandalia madhalim moto ambao ule ukuta wake utawazunguka, uzio ule utakuwa umewazunguka, hawana pa kukimbilia. Wa in yastaghithu, na kama watataka msaada, kiu ni kali na joto ni kubwa na wanaungua, yughathu bima, wataletewa maji kalmuhl, kama mafuta machafu yale ya mwisho katika engine labda, au kitu kilichokuwa kimebeba mafuta machafu. Yashwil wujuh, mafuta hayo yatachoma na kuunguza nyoyo zao, nyuso zao. Bisa sharabu wasaat murtafaqa, ni kinywaji kibaya kilioje na ni mafikio mabaya yalioje katika Jahannam. Anatuambia Jalla waala kwamba yeye ana tabia ya imhal, sio ihmal. Imhal anatoa muda, lakini sio ihmal kwamba kamsahau mja au kamzembea au kashatoka katika utambuzi wake kwamba na huyu alidhulumu miaka 30 iliyopita. Ndugu zangu Waislamu, Allahu yumhilu wala yuhmil, anajua kila kitu. Wala tahsabanna Allah, wala usio kamdhania kabisa kwamba Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun, ameghafilika juu ya wanayotenda madhalim. Inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, si vinginevyo anawapa muda na muhula mpaka siku ambayo macho yatakodoka. Muhtiin, watakuwa wanakwenda mbio watu kuelekea uwanja wa hisab. Muqni'i ruusihim, wamenyanyua vichwa vyao juu kwa fadhaa na mshtuko. La yartaddu ilaihim tarfuhum, macho yao hayatarejea kwao, wameyakodoa bila kuyafumba. Wa afidatuhum hawa, na nyoyo zao zitakuwa tupu wakati huo, wamefadhaika, hawafikiri jengine, wanaona kuna adhabu tu mbele yao. Wa andhiri nnasa yauma yatihimul adhab, na waonye watu siku ambayo adhabu itawajia. Fayaqulu alladhina dhalamu, watasema waliofanya dhulma, rabbana, mola wetu mlezi, akhirna ila ajalin qarib, tucheleweshe mpaka katika muda mchache tu, nujib da'watak, ili tuitikie wito wako. Sasa tutaenda kuwa wema, wema mbele yako, wema mbele ya viumbe wako, tutakuwa wazuri mola wetu, tutaitika wito wako sasa. Wanatabi'i rusul, na tutafuata mitume. Awalam takunu aqsamtum, wataambiwa nyinyi si ndio mliokuwa mmeapa min qabl, tokea zamani, ma lakum min zawal, kwamba hamtoondoka. Mliona mtakuwepo tu duniani na halafu hamkuamini kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa. Mulisema hivyo. Wasakantum fi masakin alladhina dhalamu anfusahum, na hali ya kuwa nyinyi mmeishi katika maeneo ambayo ya watu wamedhulumu nafsi zao, na mmeona athari za adhabu wa watu wa Adi na Thamud na kaumu Lut. Maeneo hayo mmepita, mengine mmeishi, mumeona hayo maeneo namna gani tumefanya. Watabayana lakum kaifa fa'alna bihim, na imekubainikieni nini tumewafanyia wale. Wadarabna lakumul amthal, na mifano tukakupigieni vizuri. Nini kilitokezea hapo? Ndugu zangu Waislamu, Allah akataja kwamba hawa watu hawa watakabiliwa na adhabu, watakuwa wamefungwa siku ya Kiyama kwenye pingu na watavishwa mavazi ya lami na adhabu itakuwa inaendelea. Mwisho akasema hadha balaghun linnas, hii ni i'lani wafike watu, waliyundharu bih, na waonywe kupitia maelezo haya, waliyalamu annama huwa ilahun wahid, na watambue kwamba huyo ni mwabudiwa mmoja tu, waliyadhakkara ulul albab, na ili wakumbuke wenye akili. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio muda wa kurejea kwa tauba katika dhulma tuliyoitenda baina yetu na Mola wetu, shirkun wa riya na mengineyo katika maasi na dhulma za waja pia. Tusawazishane na viumbe kabla hatujaenda kwake. Hakuna dinar wala dirham, hakuna pesa siku hiyo wala mali ya kumpa mtu, ni zile amali ulizozichuma ndio tumainio lako pekee la akhira, halafu likachukuliwe na mwingine, ni hasara kubwa iliyoje! Na hiyo ndio taghabun, taghabun, huyu kula cha yule na watu kuchukuliana vyao akhira, amali za huyu zikachukuliwa na huyu. Alghubn inapokuwa akhira ni mbaya sana na inatisha. Duniani mtu analanguliwa, anauziwa kitu sicho kwa bei kubwa bila kujua, na hilo likamuumiza likampa machungu. Itakuwaje akhira tumainio lako mwanadamu ni amali zako zikachukuliwe na mwingine? Ni umejilangua na umejidhuru kiasi gani mwanadamu? Huu ndio muda wa tauba na kurejea kwa Allah. Nasalullah azza wa jalla an yurji'ana wa iyyakum ila ma yuhibbuhu wa yardah Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya karim ya mannan ya arhamar rahimin, ارزقنا اليقين والتوحيد والإخلاص ونعوذ بك من الشرك والبدع. اللهم اجعلنا محسنين غير ظالمين. اللهم صل وسلم على الرسول الكريم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم وفقنا لما فيه حبك ورضاك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم لا تجعل جمعنا هذا إلا مرحوما يا رب العالمين، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.